Naam, karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV, chaguo la wengi. Nikujuze tu tuko katika mji wa Uvira kama kawaida yetu. Na acha kwanza niseme natoa shukrani kwa Mungu wetu kwa sababu AC Company TV kile ambacho tunakipanga na huwa kinakamilika. Najua kama wewe ni mpenzi wa vipindi vyetu, hapa nilipo wewe sio tena mgeni. Hii picha ulishawahi kuipata, tulikuwa hapa siku za nyuma kwa ajili ya kuja kumuona kaka Abdallah na kuongea naye mawili matatu kufuatana na hali yake ya kiafya. Alipata nafasi ya kujieleza na namshukuru Mungu pia kwa sababu matatizo yake naweza nikasema kidogo alipata suluhisho kwa sababu kuna watu ambao walimkumbuka. Kwa hiyo utapata nafasi ya kujua ni wanani walimjali na ilikuwaje na ni msaada wa kipi kilichotumwa na ilimfikia kwenye hali gani, na utajua ni kwa nini tuko hapa, tutaanzia wapi na tutaishia wapi. Karibu.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye manake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no usanga meshi na baete ya lunusuku taile ya lunusuku na habari zenye ziko sire zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Naam, mpaka saizi bado uko kando ya TV yako, na huyu ambaye unamuona hapa kijana ni Abdallah ambaye nilikwambia kuwa tulikuwa naye siku za nyuma, na leo hii tumekuja tena kumuona sisi kama AC Company TV na kutaka kujua anaendeleaje. Kwanza hacha kwanza ni mpate nafasi ya kumsikiliza. Habari yako?
Nzuri kidogo pamoja na mwe.
Sisi hatujambo, tunaendelea vizuri na tulikuwa tunataka tena tuje kwa sababu ni mara ya pili tuko hapa, tutaka tujue unaendeleaje kwa sasa.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu hivi gisi tuko napumua, lakini hali ya matibabu njo bado tunaangalia gisi Mungu atatenda, njo tutapata matibabu.
Vipi kwanza kiafya, mpaka toka siku ile na mpaka leo hii unaendeleaje?
Hivi omo kidogo kidogo, lakini dawa za kizungu asipati, za kinyeji njo kila mtu yuko nanionyesha kanya kananionyesha yake napima, lakini nilikuwa pendelea zaidi nione kwa mganga nijue kama ni nini inanisumbua hivi.
Okay, najua mpaka sasa hivi unamsikiliza Abdallah anasema kwamba hali yake kiafya bado haijakuwa sawa. Anajitahidi kuchukua dawa hizi na zile, inafikia hata mitishamba anachukua, lakini bado hajakuwa vizuri. Kwa hiyo nikujuze tu kwamba tuko hapa ni kwa ajili ya kumfikishia kile kidogo ambacho kilitumwa na wakina mama ambao wanapatikana sehemu mbalimbali. Na wakina mama hao utawajua kwa majina haya. Kuna group la wamama ambalo lile group linajulikana kwa jina la League of African Women, Ligue des Femmes Africaines, ambao wanaishi sehemu mbalimbali, na wakina mama hao ni hao wafuatao. Kuna Mama Alice Kabwe, Mama Jacqueline anapatikana pa Canada, kuna Mama Julien Sifa anapatikana pa USA, Mama Julien Naomi, Mama Edith pa Canada, Mama Mapendo pa USA, Mama Linda pa USA pamoja na Da Giselle akiwa USA. Hao ndio wakina mama ambao wako kwenye group la League of Africans Women, ndio walijiunga kwa ajili ya kumtumia kaka Abdallah msaada. Na msaada wenyewe najua kwamba upo ni kwa ajili ya matibabu ya afya yake, na mtapata nafasi ya kuona ni msaada gani. Kwa hiyo ndugu Abdallah, wale wamama ambao walituma pesa nadhani umeshawasikia, ni wakina mama ambao wanapatikana sehemu mbalimbali. Kuna wale wapo Canada, kuna wale ambao wapo Marekani, na ndio walikukumbuka kwa ajili ya matibabu. Na kabla hatuja kupatia chochote, huenda unaweza kutaka ushuhudie kwanza kile ambacho walikituma ili upate nafasi ya kuongea. Nikujuze tu mpenzi wa vipindi vya AC Company TV kwamba tuko timu nzima ya AC Company iko hapa. Kama jinsi unavyoona kwa upande wangu wa kushoto ni Abdallah, na huyu ambaye unamuona hapa kijana wangu, yeye ndiye secretary wa Kampuni la AC Company. Yaani yeye ndo mwandishi na yeye ndo anasimamia kila kitu kwenye kampuni yetu kama vile maandishi. Na kwenye mkono wake umeona kuna bahasha, na hiyo bahasha ndio kuna kiwango cha pesa ambacho kilitumwa kwa ajili ya matibabu ya Abdallah na matatizo mengine. Kwa hiyo unaweza kupata nafasi ya kumpatia bahasha yake, na wewe ndo unaweza kuwa na chochote cha kuongea kwa dakika kwa nafasi hii.
Asante dada Lablonde kwa kunipatia kauli. Acha kwanza nishukuru wa mama walijitolea kutumana msaada ya kusaidia kaka Abdallah. Ikizani hali yake inaonekana kwa kuwa Abdallah ni kweli anagonjwa. Hata na mimi kama vile AC Company tunafurahi sana kufika tena kwa mara ya pili hapa kwa kufikisha hii bahasha kwa kaka Abdallah. Bahasha kama hii itamsaidia kumatunzo na itamsaidia kushida mbalimbali za kimaisha.
Kabla sijaongea na Abdallah, unaweza ukapata nafasi ya kujieleza. Je, wewe kama secretary, naweza nikasema wewe ndio kiongozi wa AC Company kupitia uandishi, ilikuwaje wewe pamoja na wakina mama ambao walituma msaada, ilikuwaje msaada ulipatikana kwenye mazingira gani, mlitengeneza kitu gani? Kwa sababu ninavyojua kampuni la AC Company, na wewe kama kiongozi mkuu wa waandishi unaweza kusema kwamba ilikuwa hiki ama kile, unaweza ukatupatia maelezo kidogo?
Ndiyo shie kama sasa vile kampuni ya AC Company ndiyo kupita mitaani na hapa kwetu Uvira tuliona ndugu Abdallah hapa kama ni mgonjwa kweli. Hata na sisi vile kampuni tulisikitika sana kwa magonjwa yake na tulikuwa na ile moyo wa kumsaidia, lakini uwezo hatuna. Lakini tukasema tutafanza kile tunaweza ili apate msaada. Tukamobilize ekipe yote ya press ya AC Company ikakuja kufanya interview na Abdallah kusudi watu wapate kumuona na watajisikia kumsaidia, wanamsaidia na wanamjali. Na ndio maana kwa leo tuko hapa na kufikisha ile bahasha kidogo walitusaidia ya kumpatia bwana Abdallah.
Nazidi kutoa shukrani zangu za dhati kwa kampuni ya AC Company na kiongozi Abema Charles kwa kazi kubwa ambao wanazidi kuifanya kwa kujali wanyonge, mayatima na wajane. Kwa hiyo hiyo ni wakati sasa ambapo secretary wa AC Company atapata nafasi ya kumkabidhi kaka Abdallah bahasha yake na apate nafasi pia ya kujieleza mawili matatu kufuatana na hichi ambacho wamama walitokea kumsaidia. Kama jinsi unavyoona, bahasha tayari ipo mikononi mwa Abdallah, ni bahasha ya pesa kama sijakosea. Na Abdallah, utapata nafasi ya kuongea mawili matatu kufatana na hichi ambacho akina mama wanaotoka kwenye grupu la League of Africans Women waliamua kukusaidia. Kipi ambacho unaweza kukiongea wewe kwa upande wako? Kwa hiyo jaribu kuonesha labda kile ambacho kilichopo ndani ya moyo wako kufatana na hichi ambacho kimetendeka siku ya leo.
Ya kwanza nashukuru kwanza wamama walijipa ile moyo ya kunisaidia. Juu mtu kusaidia mtu mwenye ajui hayaonaka hayafanya nini, sio jambo rahisi. Ya pili nashukuru AC Company kufanya ile hatua ya kuonana na mie, juu kuna wengine anaweza kuwa wabiko mwenye magrupe lakini hawajali wengine. Kwa nawashukuru na wale wamama, Mungu azidi kuwazidishia. Mimi sina cha kuwapatia, lakini Mungu yeye pekee atawalipa.
Hayo ni maneno ya kutoka kwa Abdallah. Hakuna kingine anachokisema zaidi ya kutoa shukrani na kuzidi kutuma baraka kwa wale akina mama ambao waliamua kutoa msaada wao kwa siku ya leo. Nikukumbushe tu mtazamaji wangu ya kwamba wamama ambao walituma msaada huo ni wamama ambao wako kwenye kikundi cha League of Africans Women, kwa lugha ya Kifaransa inaitwa Ligue des Femmes Africaines, na ni wamama ambao wapo sehemu mbalimbali: Mama Alice, Mama Jacqueline, Mama Julian, Mama Julian Naomi, Mama Edith, Mama Mapendo, Mama Linda na Da Giselle. Hata na mimi pia kama mtangazaji wa AC Company TV natoa shukrani zangu za dhati kwenu pia ninyi kama wanawake. Naridhika kuona wanawake wenzangu wanafanya kitendo kikubwa kama hicho. Kwa hiyo ni mfano bora, hata na mimi pia nikibarikiwa nizidi kuwajali wengine. Shukrani.